Na musipofanya hivyo, maana yake musipofata maamrisho ya Mola wenu kuhusiana na masala ya riba, basi Mwenyezi Mungu ametangaza vita na nyinyi. Mwenyezi Mungu na mtume wake wametangaza vita na nyinyi. Wewe Mwenyezi Mungu akishatangaza vita na wewe, ndugu zangu, unatarajia nini katika dunia hii? Akhira yako itakuwaje? Unatarajia salama, ndugu zangu? Yaani wewe leo unatangaza vita na Mungu, unajenga nyumba, unaishi ndani yake, sakafu yake yote iko imejengwa na riba. Unapolala wewe kwenye kitanda unaiangalia riba yako ikiwa juu yako, alafu unaaminisha kwenye maisha yako kwamba itakuwa salama. Haiwezi kuwa salama. Na hapa ndugu zangu, ni jambo la hatari nitaka nielezee, ambaye fitna hii imetuzunguka wote Waislamu. Kama kuna fitna duniani sasa hivi ambayo imewazunguka Waislamu na vumbi yake imemgusa kila mmoja katika Waislamu, ni masala ya riba, ni masala ya riba ndugu zangu. Ndio unaona mtu yoyote ambaye anayekula riba siku ya Kiyama atafufuliwa kutoka ndani ya kaburi kama wazimu, atakuwa hajijui, hajitambui, anaanguka, anaongea ovyo, anatoka ajui, akimbie, arudi nyuma, yumo ndani ya fadhaiko. Ndo mmoja katika salafu na salih anasema arriba madharatun wa madhilla, mtu yoyote mwenye kujihusisha na riba atadhurika na atadhalilika. Kudhurika ni hapa duniani mwanzo, na kudhalilika ni siku ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, wale ambao wanaokula riba hawatoamka kutoka kwenye usingizi wao ndani ya kaburi, isipokuwa watasimama kama mtu ambaye amesibiwa na sheitani.